Dadangu samahani, nimepokea ujumbe wako kwamba una shida na mimi. Sijui ilikuwa ni shida gani mama?
Nimekuita ndio, na asante kwa kukubali wito wangu,
Ah, usijali, kawaida, kawaida, kawaida.
na nashukuru pia kwa kuniheshimu hadi kufika hapa.
Ah, usijali mamangu, unajua kufikia tu mpaka nikafika hapa, hata Waswahili tunaambiwa kwamba usikatae wito, kataa neno. Kwa mimi nimekuja, ninajua ni kitu kizuri ambacho ulichoniitia. Mamangu, usiwe na wasiwasi, kuwa huru kabisa.
Chris, unajua utaona ajabu sana, labda inaweza ikawa ni mara yako ya kwanza kutokewa hivi na mwanamke kama mimi.
Sawa.
Naomba niwe na mahusiano nawe ya kimapenzi.
Mahusiano na mimi?
Yeah.
Dada yangu, wewe ni mke wa mtu kabisa.
Upo sawa kuniuliza, upo sawa kabisa kuniuliza, na sio uongo kwamba mimi nipo nimeolewa.
Sasa wewe kama ni mke wa mtu, itawezekanaje kuwa na mahusiano na mimi wakati una mume wako? Uone kama hiyo inaweza ikaleta hatari.
Chris, mume wangu hanipendi.
Ah, dada, hata kuwa hakupendi kweli wakati unaishi naye nyumbani? Hata kuwa hakupendi wakati mtoto wa kike unapendeza hivyo mama, hata unapopita sehemu unaonekana kweli ni mke wa mtu, kweli atakuwa hakupendi?
Kupendeza sio shida Chris. Mume wangu ananipiga mimi. Kristo anakuja nyumbani usiku. Sipati hata muda wa kukaa na mume wangu tukaongea chochote.
Pole, labda kuna kitu ambacho mume wako anakuwa anakihitaji wewe hautimizi. Inawezekana labda kuna sehemu ndogo tu ambayo ninyi mnakuwa mnapingana na mume wako. Labda ungejaribu kukaa chini mkaongea, ukamsikiliza anapenda kitu gani, hapendi kitu gani, ili kuweza kubadilisha. Maana huu uamuzi unaotaka kwamba sikuwa na mahusiano na mimi inaweza ikawa sio kitu kizuri.
Chris, labda unaweza kuniambia labda mimi nina kasoro gani yoyote hadi mume wangu anichiti? Basi angekuwa anafanya hata heshima. Ananionyesha. Ananiambia kwamba sina muonekano wa kutoka na yeye. Mbaya zaidi, anatembea hadi na rafiki zangu.
Hey.
Mimi siwezi, ningekuwa natakiwa niendelee na masomo.
Ah, ina maana kwamba alikuachisha na masomo.
Mume wangu alinishawishi kwamba hata bila kuendelea na masomo tunaweza tukaishi na tuka enjoy kabisa. Aliniahidi kwamba raha zote nitakazohitaji kutoka kwake nitazipata, shida yote nitakayokuwepo nayo atanisaidia.
Kwa hiyo wazazi walichukia. I see. Sasa kwa nini sasa yeye alikuachisha masomo alafu anakuwa anakufanyia vitu kama hivyo? Sisi wanaume tunakuwaje wakati mwingine? Unapokuwa na binti unamuongelea vizuri kabisa, unamuongelesha vizuri, alafu baadaye I see, pole.
Chris, kwani wewe unanipenda?
Ah, sasa kuhusiana na upendo, dada yangu, sawa, kuhusiana na upendo penyewe sawa, ninakupenda, lakini sasa nilikuwa naomba muda kidogo, nipe muda.
No, usiseme lakini. Chris, naomba basi na mimi ni enjoy maisha hapa duniani. Naomba unisaidie kufuta shida nazozipata kwa mume wangu Chris.
Unajua, katika maisha wengi daima hujiuliza ni namna gani watu walivyoweza kujenga nyumba nzuri na kuwa na maendeleo katika maisha yao. Lakini ninaomba nikwambie kitu kimoja. Katika maendeleo ya kweli au sehemu yoyote palipo na maendeleo, basi nyuma yake kuna mwanamke. Na daima huwa iko hivi, mtu anapokuwa amevaa nguo kwa muda mrefu sana, huiona nguo hii haifai. Tofauti na mwanzo alipokuwa anainunua, alikuwa akiikunja na kuivaa siku za Jumapili na siku za sherehe tu, ndipo inaonekana mwilini mwake, au akiwa anaenda ugenini. Basi iheshimu sana nguo hiyo ambayo uliweza kuinunua mwanzo, kwa sababu ndiyo iliyokufanya ukaonekana kuwa maarufu na maridadi. Daima huwa kuna mambo ambayo watu hujiuliza kwamba hivi ni kwa nini wanawake wengi huteseka katika miji zao au wanaume wengi huteseka katika miji zao. Daima ukimheshimu mtoto wa kike na yeye atakuheshimu. Kila kitu hutokea kwa mtu ili kimfundishe kitu. Hakuna kitu kitokeacho kwa mtu kisichomfundisha mtu huyo huyo kitu.
Unapojifunza kuwa na adabu kwa wale ulionao katika familia, basi maendeleo yatakuja. Ila ukikiona kitu hiki ni cha kazi gani, basi wengine wanawaza watakipata lini, na wewe utakapomwona mtu wa nini, basi yeye atakushusha chini. Mia kwangu yalikuwa ni hayo tu. Tafakari. Siku njema.